Tunaanzia jijini Dar es Salaam, hatimaye Watanzania wote kupata mikopo ya smartphone. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema serikali iko mbioni kutafuta namna ya kumwezesha Mtanzania wa kawaida kumudu gharama za kununua simu janja smartphone kwa kukopeshwa ili awe analipa kidogo kidogo. Amesema hayo wakati akizindua mnara wa mawasiliano ya simu katika kijiji cha Kenerulo mkoani Njombe uliojengwa kupitia ruzuku iliyotolewa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, huku ikibainisha kuwa malengo ya serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania kokote aliko anaunganishwa na huduma ya mawasiliano. Nape Nnauye ameendelea kusema hivi sasa wanafanya mazungumzo na makampuni ya simu, na mimi kwa sababu naipenda kazi yangu nimeshaanza kuhangaika huku na huku, tumebebana na makampuni ya simu, tunatafuta utaratibu ambao makampuni ya simu na watoa huduma wengine wataleta simu walau iwe ni kwa mkopo, mtu alipe taratibu, lakini aipate huduma nzuri. Mtu wa kawaida kuchukua 300,000 akaenda kununua simu ndogo ni ngumu sana. Tukimwambia weka 30,000 upewe simu ya 300,000, alafu atakuwa anakatwa kidogo kidogo hata kama ni mwaka mzima. Huduma utapata kwa bei ndogo, maisha yataendelea. Na maagizo hayo yametolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa Afya, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema serikali iko mbioni kutafuta namna kumwezesha Mtanzania wa kawaida kumudu gharama za kununua simu janja smartphone kwa kukopeshwa ili awe analipa kidogo kidogo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.